Karibu Bongo Digital TV na hii ni Touchlines. Kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha umegusa alama ya subscribe, lakini pia umebonyeza alama kengele ambayo imeonekana hapo ili kuruhusu notification ambapo pale tutapokuwa tumeweka video zetu na kwa kwanza kustream. Na mji umekuwa mzito kiukweli. Siku chache baada ya kutokea kwa songo mbingo la Haji Sunday Manara na mke wake mdogo mpaka kufikia hatua ya kupeana talaka moja, bado kuna mengine yanaendelea kuibuka kila kukicha. Mwanadada Rushaynah kupitia akaunti ya Instagram ameposti Insta story inayomuonesha akiwa anacheza mpira wa kikapu kwa maana basketball, akiwa amevalia jezi ambayo mgongoni imeandikwa Konde Boy. Inafahamika kwamba star Bongo Flava Harmonize pia hutumia jina la Konde Boy, huku lebo yake ikifahamika zaidi kama Konde Gang. Minong'ono ikaanza kuwa mingi baada ya wadaku kuiona video hiyo. Katika kuendelea kufukunyua mambo bwana, ikabainika kwamba location aliyojirekodi Rushaynah akiwa amevaa jezi yenye jina la Konde Boy eti ni nyumbani kwa Harmonize, na ndivyo ambavyo inaonekana by the way. Na mara nyingi sehemu hiyo ambayo Rushaynah ametumia kucheza, Harmonize naye huwa anapenda kuitumia sana. Sasa maswali ambayo watu wanahoji kwa sasa ni je, alijirekodi video hiyo wakati gani? Ni mpya au ya zamani? Kama ni mpya, kuna nini ambacho kinaendelea kati yake na Harmonize? Na kama ni ya zamani, kulikuwa kuna maana gani ya yeye kuiposti leo baada ya yeye kugombana na mwanamume wake Haji Sunday Manara? Kwa nini video hiyo kuiposti wakati wapo katika mahusiano na Manara ambayo yalikuwa bado hayana migogoro kati yao? So maswali ni mengi kutokana na kile ambacho Rushaynah ameamua kukiweka public. Na baadhi ya mashabiki ambao tayari wanafikiria kwamba Harmonize tayari yupo katika mahusiano na Rushaynah wamemkosoa vikali Rushaynah, lakini pia wameweza kumkosoa vikali Harmonize kutokana na kile ambacho kinaendelea, cause Haji Manara ni mtu ambaye inawezekana ni washikaji ama inawezekana watu wanapiga story, lakini pia Manara ni mtu ambaye wanaheshimiana sana. Kwa hiyo kitendo kama kile, na bado ni mke wa mtu, always talaka moja haimwondoi wa mke wa mtu mpaka apewe talaka tatu. Baada ya hapo ndo mtu anaweza akatafuta mwanaume mwingine. Lakini kama mtu bado yupo kwenye talaka moja, means kwamba bado ni haki ya mwanamume ama ni haki ya Manara kutokana na kila ambacho dini na sheria ya ndoa inavyosema. Kwa hiyo kama Harmonize atakuwa yupo katika mahusiano na Rushaynah, mashabiki wanasema kwamba amekosea sana kwa sababu Rushaynah bado ni mke wa mtu. Lakini pia hata Rushaynah pia anakosea sana kwa sababu huwezi kwenda katika nyumba ya mtu tena mwanamume kama Harmonize ambaye tunajua kwamba yuko single kutokana na kuachana na Kajala kipindi cha nyuma hapa, na tujaona akiwa katika mahusiano mengine alafu yuko katika mazingira kama hayo. So kuna vitu vingi sana ambavyo vina happen kutokana na kile ambacho Rushaynah ameamua kutuonyesha. Wewe kama shabiki, wewe kama mtu ambaye upo katika mahusiano pia, unafikiriaje? Nini ambacho ungeweza kufanya katika hatua hii? Hakikisha umeweka comment yako hapo, lakini nikukumbushe uweze kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kujiunga na familia kubwa ya Bongo Digital. Mimi ni Voice of Siraji, asante na kwaheri.